Na mtumishi wa Mungu Young Savior Msuya katika kipindi cha Ufahamu Wokovu kitakachokuwa kikiruka hewani kupitia 101.1 Zion Impact Radio kila siku ya Jumanne na Alhamisi saa 3 kamili mpaka 3:30 za asubuhi. Mtu wa Mungu, karibu uweze kuufahamu wokovu.
Bwana Yesu apewe sifa. Msikilizaji wa 101.1 Zion Impact FM, nikukaribishe katika kipindi cha Ufahamu Wokovu, na kipindi hiki kitakuwa kikikujia kila siku ya Jumanne na Alhamisi, muda ukiwa ni saa 3 kamili mpaka pale saa 3:30 asubuhi. Na anayekuletea kipindi hiki si mwingine ni mimi mtangazaji wako Moses Chamshama. Na sasa nikualike ufuatana nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tamati. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Young Savior Msuya, ni mwalimu wa neno la Mungu, natokea huduma inaitwa King's Life School, lakini pia nahudumu katika kanisa la Arusha Christian Worship Center kama mwalimu wa neno la Mungu na mzee wa kanisa. Leo hii tunaanza somo letu la ufahamu wokovu. Wokovu ni kitu ambacho kinatamkwa sana, inawezekana umeshakisikia mtaani, inawezekana umeshasikia kwenye mahubiri, inawezekana wewe mwenyewe umeshaokoka na umekuwa ukijiuliza wokovu ni nini. Katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoendelea kuanzia siku ya leo, kwa siku ya Jumanne saa 3 mpaka saa 3:30 na siku ya Alhamisi saa 3 mpaka saa 3:30 tutakuwa tukijifunza ni somo linaitwa Ufahamu Wokovu, na lengo lake ni kukusaidia wewe msikilizaji uweze kufahamu maana ya wokovu. Inawezekana msikilizaji wangu umeokoka, lakini pia inawezekana wewe haujaokoka, sio Mkristo na wala ufahamu maana ya wokovu. Wote tunawakaribisha wasikilizaji wote wa dini zote uje usikilize kipindi hiki, kwa maana kitakupa maana kamili. Wewe ambaye umeshaokoka utafahamu ulichonacho. Wewe ambaye hujaokoka utafahamu kwa nini unahubiriwa kwa habari ya kuokoka na umuhimu wa kuokoka, na hivyo utafanya maamuzi sahihi ukiwa na taarifa sahihi. Sasa neno wokovu, leo tuanze na kuangalia maana ya neno wokovu. Neno wokovu lina maana ya katika lugha ya Kiebrania ambayo iliandika Agano la Kale ina maana yasa, na katika lugha ile ya Kiyunani ambayo imetumika kuandika Agano Jipya neno wokovu limeandikwa kama soteria. Na ukiangalia kimsingi neno wokovu katika maana hizo zote mbili kwenye lugha hizo zote mbili za asili, maana yake ni kumtoa mtu katika maangamizo au kumtoa mtu katika shida. Kwa hiyo wokovu maana yake ni kumtoa mtu katika shida. Unaweza ukasema deliverance from danger or suffering, yani kumtoa mtu katika hatari au mateso. Sasa maana hiyo ya kumtoa mtu katika hatari au mateso inaenda kuanzia kwenye mwili, inaenda kwenye nafsi na hata kwenye roho. Kwa hiyo mtu anayeokolewa kwenye ajali ya gari, maana yake neno linalotumika, ungekuwa tunaongea Kiebrania, maana yake neno ambalo lingetumika bado lingekuwa ni asa, na mtu anayeokolewa kwenye ajali ya gari bado neno ambalo lingetumika kwa lugha ya Kiyunani ingekuwa ni soteria, na kwa Kiswahili ingekuwa ni wokovu au kuokolewa. Kwa hiyo neno hilo lina maana katika hali ya mwili, lakini pia katika hali ya roho. Na ukiangalia Biblia kwenye Agano la Kale utaona nadharia au concept ya wokovu ilikuwa zaidi ikisemwa kwa maana ya wokovu katika hali ya mwili. Lakini kwenye Agano Jipya tunaona sasa hii maana ya wokovu imehamishwa na kuingizwa katika hali ya kiroho. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kama vile Mungu alikuwa akitembea na wanadamu na kuwaonyesha ya kwamba yeye anaweza kuwaokoa. Anaweza kuwaokoa katika mwili, katika matatizo ya mwili, lakini pia anaweza kuwaokoa katika matatizo na shida za rohoni. Ndiyo maana tunaona hapa Biblia imeanza kwa kutumia neno hili. Ndiyo maana tunaona Biblia imeanza kwa kuelezea maana ya wokovu kwenye Biblia kwa kuanzia na wokovu ule wa kwenye mwili. Kwa mfano kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 6 Hadi ule wa 7. Zaburi ya 34 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Halafu mstari wa 7 unasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona mtu alikuwa ni maskini, alikuwa na taabu, alikuwa na shida, akamuita Bwana na Bwana akamwokoa na taabu zake zote. Kama ni maskini na alikuwa na taabu, maana yake hapa anaongelea shida za kwenye mwili, mahitaji ya mwilini. Lakini Biblia pia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Maana yake malaika hapa anafanya kituo, anawazungukia wamchao na kuwaokoa kutoka katika matatizo yao ya shida. Kwa mfano, malaika wa Mungu anaweza akakuokoa kutoka kwenye ajali ya gari. Malaika wa Mungu anaweza akakuokoa kwenye shida ambayo ulikuwa udumbukie, kwenye matatizo. Kama ambavyo tunaona kitabu kwenye Biblia ambavyo malaika wa Mungu alimuokoa Petro kutoka kule gerezani. Kwa hiyo yote ni wokovu. Lakini tunapoongelea wokovu au doctrine of salvation katika Ukristo, hapa tunaenda zaidi ya wokovu katika mwili. Tunapoongelea doctrine of salvation katika Ukristo, tunaangalia wokovu katika roho. Kwa sababu mwanadamu alipomwasi Mungu, Adamu alipomwasi Mungu, maana yake Adamu alikufa machoni pa Mungu. Na kitendo cha Adamu kufa machoni pa Mungu, maana yake alisababisha wanadamu wote waliozaliwa baada yake nao kuwa wafu machoni pa Mungu. Kwa hiyo kufa katika hali ya roho maana yake ni kutengwa na chanzo cha uhai ambacho ni kutengwa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ambaye Adamu alipoasi alitengwa na chanzo ambacho ni Mungu. Na kwa kutengwa huko na chanzo ambacho ni Mungu, maana yake sasa Mungu alianza mpango wa kutaka kumkomboa mwanadamu, na hapo ndipo aliporudi na kumleta kuanza mpango huo kuanzia wakati huo, na hatimaye Yesu akaja duniani, yaani Mungu akavaa mwili na akazaliwa duniani kama mwanadamu kwa ajili ya kuja kulipa ile gharama au kulipa ile gharama ya dhambi. Kwa ajili ya kuja kulipa ile gharama ya dhambi. Sasa ukiangalia katika Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi, ukiangalia katika Biblia kitabu kile cha Warumi 1 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Neno lasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo tunaona hapa sasa Mungu anaanza kutufundisha na anawaambia wanadamu ya kwamba tunaokolewa kwa Injili ambayo ndiyo uweza wa Mungu uletao wokovu, ambao huo wokovu ni wokovu katika roho. Biblia pia katika kitabu kile cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8, Biblia inaeleza vizuri kwa maana ya wokovu. Ngoja tusome Biblia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 8, Biblia inaeleza kwa maana ya wokovu. Inasema hivi, ninasoma mstari wa 8, inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo hapa tunaanza kuonyeshwa namna ambavyo tunaokolewa na kwamba tunaokolewa na kitu kinachoitwa neema na kwa njia ya wokovu. Kwa hiyo maneno yote haya yanaonyesha kwamba anayefanya wokovu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo wokovu tunaweza tukasema sasa maana yake ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Wokovu maana yake unaweza ukasema ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Kwa hiyo wokovu sio mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo tunapoongelea wokovu hatuongelei dini, na hii ni bahati mbaya kwa wenye dini, kwa sababu wokovu, dini zote duniani ni mpango wa mwanadamu au ni juhudi za mwanadamu za kumtafuta Mungu, lakini wokovu maana yake ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu ambaye alipotea. Na alipotea wapi?
Alipotea kwenye anguko lile ambalo lilitokea wakati Adamu alipokubali kula lile tunda ambalo aliambiwa asile. Kwa hiyo kwa minajili hiyo sasa, maana yake tunasema kama wokovu ni mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu, maana yake lazima tufuate terms and condition, au lazima tufuate masharti ya Mungu aliyoyaweka katika kumkomboa mwanadamu. Nimekuambia hapo awali kwamba dini zote duniani ni mpango, ni juhudi za mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo kama kwenye dini yoyote na hata dini za Kikristo, maana nyingi unakuta watu wameshaanza kusahau kwa habari ya wokovu kwamba ni mpango wa Mungu, na tumekuwa tukijiwekea taratibu za kumtafuta Mungu. Ukianza kuona kuna conditions nyingi za kumtafuta Mungu na sio hatuelezei kwa maana ya neema ya Mungu ya kumtafuta mwanadamu, maana yake hapo tayari kuna namna fulani tunaanza kuchepuka kutoka katika msingi wa wokovu. Lakini ndugu yangu, nikwambie kwamba wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu na kumwokoa. Na terms na condition ambazo Mungu ameziweka ni hizi ambazo tunazisoma katika kitabu cha Waefeso 2 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo condition mojawapo ya wokovu ni kwamba lazima uokolewe kwa neema. Na hapa neema maana yake nini? Neema maana yake ni kustahilishwa usipostahili. Lakini ukifuatilia vizuri maana ya neema, neema maana yake kwa upana wake ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye ambaye ni neema yenyewe inayozungumziwa hapa. Biblia inasema ya kwamba sheria Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, lakini neema imeletwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna neema pasipo Yesu Kristo. Kwa hiyo vile vile hakuna kuokolewa nje ya Yesu Kristo. Kwa maana Yesu mwenyewe anasema, mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwangu mimi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatuwezi kumfikia Mungu, hatuwezi kupatanishwa na Mungu isipokuwa tunamwamini Yesu Kristo. Na Biblia inaendelea kusema katika kitabu cha Efeso 2:8 tulichosoma, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Biblia inasemaje hapa? Inasema tunaokolewa na Yesu Kristo kwa njia ya imani. Kwa hiyo hatuwezi kumfikia Yesu, hatuwezi kumfikia yeye aliye njia, hatuwezi kumfikia yeye aliye uzima, hatuwezi kumfikia yeye ambaye ndiyo Mwokozi pasipo imani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, imani ndiyo kitendo, kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kuwa nacho ili uweze kuokolewa. Lakini Biblia inaendelea kusema, unaweza ukasema imani nitaipata wapi? Biblia inasema hivi, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Hiyo imani haijatokana na nafsi zenu, hiyo imani ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo neema ni zawadi, na imani pia ambayo unaitumia kuokoka ni zawadi. Na ndiyo maana hapa sasa inakuja ile hali ambayo unasema endapo unataka mtu aokolewe, kuna haja ya kuomba, kwa sababu hatumii imani yake, hatumii nafsi yake ili kuomba, ili kuweza kupata ile neema. Hatumii nafsi yake ili kuweza kupata ile neema, anatumia imani ambayo pia ni kipawa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote ambaye ameokoka, maana yake ameokolewa kwa neema, ameokolewa na Yesu Kristo, na umemfikia Yesu kwa njia ya imani. Mstari wa 9 unasema, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo tunaokolewa wokovu wa kweli, wokovu wa Biblia, wokovu wa Yesu Kristo, sio wokovu wa matendo. Kwa hiyo sio kwamba mimi Young Savior nimefanya matendo fulani mazuri ambayo nimemfurahisha Mungu na Mungu sasa ameamua kuniokoa kwa sababu nimemfurahisha. La hasha. Wokovu tunaokolewa kwa neema, kwa neema, kwa huruma zake Mungu mwenyewe, kwa msaada wake Mungu mwenyewe, na kwa imani ambayo hiyo imani Mungu anatupa. Kwa hiyo Mungu aliupenda sana ulimwengu, Biblia inasema hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe tunaokolewa Kwa huruma zake Mungu peke yake. Na Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sio kila afanyaye matendo mema asipotee, la hasha. Mungu, wokovu wa Biblia ni wokovu katika imani ya Yesu Kristo.